Sijui kama utakuwa unajua kama kuwachukia matajiri ya kukufanyi uwe tajiri. Eh? Yaani mimi ukinichukia haikufanyi wewe ufanikiwe. Tunaanza. Unyama huu. Mtoto mdogo. Haya, tunakuja hapa. Mtoto mdogo. Hii funguo nayo nimesahau, imo ndani ya gari. Iko ndani ya gari kule, kwa hiyo siwezi kupoteza muda kwenda kuchukua funguo kwenye gari ambayo iko kule. Unaziona hizi unyama? Haya, tunaenda kwenye hii. Utaniambia nini? Njoo mchukue funguo. Kwa mfano huna hela, huna chochote, utaniambia nini mimi? Yaani kuna nini ambacho utaniambia mimi nitakuelewa? Wacheni gari tusepe. Utaniambia nini? Eh? Utaniambia nini? Utaniambia nini? Eh? Nimetoka huko kwetu kijijini ndani ndani huko Mchimba Chumvi. Unaelewa maana ya Mchimba Chumvi? Nimetoka huko bush ndani ndani, mchimba chumvi wa mwisho. Lakini leo namiliki unyama kama huu. Hebu uangalie. Eh? Uangalie huu unyama. Umeuona vizuri unyama? Umeuona huu? Narudia tena kusema, kama hautapata pesa kipindi ambacho hiki mama yetu kiongozi mkuu anaongoza nchi, huwezi kuja kupata hela mpaka unakufa. Kwa sababu mama anatupenda vijana wake na fursa kaachia mtaani. Mtu yeyote anayepambana kutafuta hela hakosi. Ukiona unakosa hela, jua unashindwa kuwa mnyenyekevu, unashindwa kunyenyekea watu. Pesa sio biashara unayofanya. Pesa ni namna unavyowasiliana na kuongea na watu. Watu ndio watakaokupa michongo. Kuna sehemu unatakiwa mtu afikishe jina lako. Kuna sehemu mtu anatakiwa aende akakuzungumzie. Mtu apeleke jina lako ili upate kazi, ili upewe nafasi. Kuna mtu anatakiwa aende akaseme kuna mtu anaitwa chief. Lakini wewe unajiona umemaliza kila kitu. Hujamaliza kila kitu kwa sababu chochote huna. Huna kila kitu, unasema umemaliza kila kitu. Umemaliza kila kitu gani wewe? Eh? Umeona hii gari lakini? Mtoto mdogo mwenye hela nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi, jua umeona hela. I'm done. Sijui kama utakuwa unajua kama kuwachukia matajiri ya kukufanyi uwe tajiri. Eh? Yaani mimi ukinichukia haikufanyi wewe ufanikiwe. Tunaanza. Unyama huu. Mtoto mdogo. Haya, tunakuja hapa. Mtoto mdogo. Hii funguo nayo nimesahau, imo ndani ya gari. Iko ndani ya gari kule, kwa hiyo siwezi kupoteza muda kwenda kuchukua funguo kwenye gari ambayo iko kule. Unaziona hizi unyama? Haya, tunaenda kwenye hii. Utaniambia nini? Njoo mchukue funguo. Kwa mfano huna hela, huna chochote, utaniambia nini mimi? Yaani kuna nini ambacho utaniambia mimi nitakuelewa? Wacheni gari tusepe. Utaniambia nini? Eh? Utaniambia nini? Utaniambia nini? Eh? Nimetoka huko kwetu kijijini ndani ndani huko Mchimba Chumvi. Unaelewa maana ya mchimba chumvi? Nimetoka huko bush ndani ndani, mchimba chumvi wa mwisho. Lakini leo namiliki unyama kama huu. Hebu uangalie. Eh? Uangalie huu unyama. Umeuona vizuri unyama? Umeuona huu? Narudia tena kusema, kama hautapata pesa kipindi ambacho hiki mama yetu kiongozi mkuu anaongoza nchi, huwezi kuja kupata hela mpaka unakufa. Kwa sababu mama anatupenda vijana wake na fursa kaachia mtaani.
Mtu yeyote anayepambana kutafuta hela hakosi. Ukiona unakosa hela, jua unashindwa kuwa mnyenyekevu, unashindwa kunyenyekea watu. Pesa sio biashara unayofanya. Pesa ni namna unavyowasiliana na kuongea na watu. Watu ndio watakaokupa michongo. Kuna sehemu unatakiwa mtu afikishe jina lako. Kuna sehemu mtu anatakiwa aende akakuzungumzie. Mtu apeleke jina lako ili upate kazi, ili upewe nafasi. Kuna mtu anatakiwa aende akaseme kuna mtu anaitwa chief. Lakini wewe unajiona umemaliza kila kitu. Hujamaliza kila kitu kwa sababu chochote huna. Huna kila kitu, unasema umemaliza kila kitu. Umemaliza kila kitu gani wewe? Umeona hii gari lakini? Mtoto mdogo mwenye hela nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi, jua umeona hela. I'm done.